Kila tena hicho kitengo na kuomba unipe mie mwenyewe nitakifanya. Chonde nitakiweza, nitakuletea. Kwa kila nahodha wa maboti ya usiku ya mchana. Tukikuta mtu kaanzia miaka 17 kuja chini, tukukamatie mwenye tukupete huko ofisini kwako. Kwa sababu hawa wanaokuwa haendi shule wengine wanaume wanakuwa sio wanafunzi, raia wenzetu. Yeye mwenyewe Shikide raia anao. Katika bodi yako Shikide huna mwanafunzi kuanzia miaka 17, 18. Mkimkuta naanza kucheza na wewe na mkuu wa wilaya, sitaki mwanafunzi aliyokuwa yani kufikia miaka mingi, kufikia sijui nikwambieje, ila iko siku nitakuletea na kuomba nikubalie.
Jamani, mpigeni makofi Rehema kama mzalendo.
Baba
Tuendelee.
nikimkamata babake napambana naye, akinipiga panga polini, akinikuta njiani, akinikunguta jiwe la kioo agenda, nitaikamilisha ala kuli hali. Inanikera mie mwenyewe, ninacheza mabotini, nikishusha dagaa pale, kaja na yeye anadondoa dondoa na anapasa. Uko nyumbani katumwa, kaja mwenyewe. Kwa sababu nishakuta mtoto analala kwenye maboti mabovu. Saa 11 mimi nimeenda pale na kidoo changu napita kutafuta riziki, na ngoja boti irudi, na kiona kitoto kinafukunyuka kwenye boti mbovu. Mie tukunyu hii nini? Kumbe kitoto kijifunika shati sema paka. Nikiwapata msalie mtume sina. Hata ilikuwa siku ya Jumapili nitakupigia uko wapi na mtumiwa wangu nakuletea. Asante.
Kwa jina naitwa Mohamed Juma Mtumbya. Na kero mbili, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Kero ya kwanza, kuna wanafunzi wa sekondari walioacha shule Msufini wapo wengi sana. Hao sisi hatuwajui kama wanafunzi au raia wenzetu, kutwa wao wanazagaa tu. Kwa hiyo hili, mkuu wa wilaya, naomba ulisimamie vijana walioacha shule warudi mashuleni.
Msufini oye! Elimu juu. Mheshimiwa DC, naomba nijibu maswali niliyoulizwa kama ifuatavyo. Ninayo mengi. La kwanza kabisa lilikuwa linahusiana na wanafunzi wanaoacha shule. Kwa kifupi, hiyo ni changamoto kwa halmashauri ya wilaya Mafia. Lakini sisi idara ya elimu sekondari na msingi, ili tuweze kufanya kazi, wananchi ndiyo sehemu yetu ambayo tunahitaji ushirikiano mkubwa. Moja, mwaka 2023/24 tuna jumla ya wanafunzi 167 ambao wameacha shule. Hatua ambazo tumezifanya ni kuandikia barua watendaji wa kata kwenda kwa watendaji wa vijiji kusaidia kurudisha wanafunzi hao shuleni, kwa sababu kuna waraka ambao ulitoka mwaka 2021 unaoelezea urejeshwaji wa wanafunzi shuleni, wale ambao waliacha shule kwa sababu mbalimbali ikiwemo utoro, wale waliopata ujauzito, waliokatiza masomo kwa sababu ya hali ngumu ya maisha, lakini wengine waliacha tu shule kwa sababu hawakuwa na mwongozo mzuri kutoka kwa wazazi. Kwa swala hilo lipo kwenye mikono yenu wazazi, walezi na wanajamii kushirikiana na watendaji wa vijiji na kata ili hao watoto wapatikane na warudi shuleni. Lakini pia kwenye changamoto hiyo kuna hatua ambazo zinachukuliwa na maafisa elimu kata, hasa kata ya Kilindoni. Mara nyingi anakamata watoto na anawaita wazazi pale polisi kwa ajili ya kutoa ushirikiano. Mratibu elimu kata akifanya vile anaonekana kama mtu ambaye hafati sheria na taratibu za Mafia. Kwa hiyo sisi tunaomba ushirikiano wenu. Mkitusaidia watoto watarudi shule. Msipotusaidia hao watoto watabaki kuwa wanajamii na wataonekana wakubwa huko bondeni huko. Na kwa mfano mfupi, ukifika mida hii pita kule wanaita Dawendege kule.
Kuna nyavu nyingi zinamwagwa pale, utakuta hao vijana wa kike na wa kiume. Hilo moja, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ushirikiano wao utatusaidia sisi kurudisha wanafunzi shuleni. Lakini la pili liliulizwa kuhusiana na swala la chakula shuleni kwa shule za msingi na sekondari. Mwaka 2016 Mheshimiwa Magufuli akiwa anaingia madarakani, ulitolewa waraka namba 3 wa mwaka 2016. Ule waraka uliwataka watu wote ambao ni wadau kuanzia ngazi ya wizara mpaka mwanajamii. Mwisho wa ule waraka unaeleza majukumu ya mzazi kwa mtoto wake. Moja ya majukumu hayo, mzazi kumpa chakula mtoto anapokuwa shuleni. Kwa hiyo tukaelekezwa watu wa idara ya elimu msingi na sekondari kuhamasisha wazazi na jamii kuchangia chakula, na tumekuwa tukifanya hivyo miaka yote. Tukawaelekeza walimu wakuu kupitia kamati za shule, muunde kamati ya wazazi watakaoratibu swala la chakula. Kwa chakula kinapendekezwa na wazazi ngazi ya shule, kama ni ugali, uji, wali, pilau au kile mnachoona nyinyi mnaweza kukichangia. Kwa shule na shule zinaweza zikatofautiana kwa sababu ya kile ambacho wao wamekipendekeza. Kwa hilo liko kwa mujibu wa miongozo ya serikali, Mheshimiwa DC. Lakini la tatu limeelezewa kuhusiana na adhabu ya viboko. Adhabu ya viboko kuna waraka pia namba 24. Waraka huo unaelezea adhabu ya viboko. Viboko shuleni vitatolewa kulingana na uzito wa kosa, ila walimu wamelimitiwa kwenye adhabu hizo. Kwa kama kuna changamoto kwenye shule kama ambavyo nimepokea kutoka kwenye shule ya msingi Msufini, ninalichukua na nitalifuatilia kwenye ngazi ya kijiji pamoja na shule, na tutalifikisha kwenye idara ya elimu msingi kwa ajili ya kulishughulikia swala hilo. Lakini pia limeulizwa swala la ibada. Tunajua taratibu za nchi zinafahamu mtu mmoja mmoja ana dini, lakini kama serikali haina dini. Kwenye swala hilo, wazazi kupitia vikao vya shule wanakubaliana. Mfano, wanafunzi wa darasa la 7, la 4, form 2 ama form 4, kuna vipindi ambavyo vinakuwa vya ziada, yani kumsaidia mtoto ili aweze kukwamua kutokana na changamoto ambazo anaonekana anazo darasani. Kwa wazazi wenyewe wanakubali kama baada ya muda wa shule wa kawaida umekwisha, wanafunzi watabaki labda mpaka saa 10 au saa 11. Na kwa vyuo ambavyo viko hapa Mafia, wanafunzi wengi wanaenda chuo kuanzia saa 12, vipo vingi. Mimi ni mzazi pia. Kwa hiyo baada ya muda huo mtoto anaruhusiwa kwenda madrasa na akahudhuria vipindi na kesho akaenda shule. Lakini tumelipokea, tutalifanyia kazi. Jingine katika hilo ambalo limeulizwa kuhusiana na shule ya sekondari Rapta. Shule ya sekondari Rapta pale tuna upungufu wa walimu, tunakiri sisi kama halmashauri na tunalitambua. Lakini serikali yetu pia inatambua, Mama Samia anatambua hilo. Tumepokea walimu na tumeshaanza kugawa walimu, na shule pendekezwa ni shule mpya ambazo hazina walimu. Kuhusu wale walimu wanaojitolea pia ni sehemu ya sisi kama jamii, serikali imetutaka kuchangia maendeleo kwenye maeneo ya taasisi ambazo zipo. Kwa kadri mnavyokubaliana ndivyo ambavyo sisi tunafuata muktasari. Huwa hatuibui hoja isipokuwa nyinyi ndio mnatuletea mapendekezo. Kwa Rapta kuna walimu watatu, mmoja atalipwa na mheshimiwa diwani ambaye ndio mwenyekiti wetu wa halmashauri, tumpongeze. Lakini mwalimu mwingine analipiwa na serikali ya kijiji. Ila ombi jingine walisema tunataka mtuongezee walimu wawili wa kujitolea walipiwe na mbunge. Tumelipokea, tutafikisha kwa katibu wa mbunge. Lakini wakasema mwingine alipiwe na kata. Watu wa kata wapo, wataifanyia kazi. Kwa ambao mimi nawakumbuka ni hayo. Niwashukuru na kuwaomba mtusaidie.
Asante, asante, asante sana.
Asante.